Na tukiachana mbali na changamoto, na pia umejaribu kugusia kwamba kidogo siku hizi uamko wa waamini umekuwa kidogo mzuri tofauti na zamani. Je, kwa upande wa miito kwako unaonaje? Na ulishasema kwamba ushawahi kuwa hata mkurugenzi wa miito ndani ya shirika.
Ndio.
Je, kwa upande wako unaonaje hii hali ya miito sasa hivi tunapotazama katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia na katika ulimwengu ule zamani kidogo, hali ya miito zikoje, zinashabiana au zinatofautiana sana?
Na huenda ni swala la ufahamu tu kwamba ufahamu wangu kwa zamani huenda ulikuwa mdogo, nisingeweza kusema ilikuwaje. Huenda nilijiangalia tu mimi mwenyewe kwamba niko kwenye wito, lakini kwa sasa miito imeongezeka. Ukienda kwenye seminari mbalimbali, vijana wameongezeka wanaotaka kujiunga. Niliwahi kwenda hapo Segerea, wameongeza vyumba 40.
Segerea. I see.
Kuna wakati huko nyuma naambiwa kwamba ilikuwa uwezekano wa kuwa, yani labda katika seminari kunaweza kukawa na vyumba mpaka 10 ambavyo havina watu.
Havina watu.
Kwa hiyo ni kwamba idadi ya watu wanaovutwa na wito wa utawa na upadre inaongezeka.
Naongezeka.
Sasa huenda ni labda ni kujiuliza kimetokea nini, hili sina jibu. Lakini kwa maana ya uwepo wa watu wanaotamani kuwa watawa wa mapadre, idadi ipo inaongezeka.
Na kwa upande mwingine tukiachana na swala hilo la miito kuongezeka na pengine kuwa kawaida, je, hii sayansi na teknolojia, yaani utandawazi huu, kwa upande wako, je, unaona kuna mchango wowote ambao unaingia ndani yake katika uinjilishaji?
Ina mchango mkubwa sana. Kwanza hata niongelee tu mambo ya wito mashirika. Nilikwambia kwamba kwa Mahenge ilikuwa shirika moja tu ninalolijua Wakapuchini, lakini kupitia utandawazi mawasiliano imewezesha mmoja wa Mahenge kutambua kwamba kumbe kuna shirika la Don Bosco kwa mfano, tambua kwamba kuna shirika la labda Consolata kwa mfano, kumbe kuna Kamiliani kwa mfano. Haya yote ni matokeo ya utandawazi.
Ndio. Na hata leo tunapofanya hivi pia watafahamu pia, yes, ni matokeo Jugo Media na mambo mengine.
Ndio. Kwa hiyo utandawazi una mchango mkubwa katika uinjilishaji, kwa sababu ukijaribu kukumbuka kipindi cha corona, kuna maeneo ambayo watu hawakuweza kwenda kusali tena, kufunga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kupitia teknolojia watu waliendelea kushiriki misa. Kwa mfano watu kupitia teknolojia wanaweza kulipa zaka siku hizi kupitia simu na kadhalika.
Simu.
Kwa hiyo kuna uzuri wake. Lakini vile vile utandawazi hauna mipaka, hauna mipaka kwamba kinachoingia yani huko wewe pambana nacho huko huko.
Utajua wewe utapopambana nacho vizuri.
Kwa hiyo kama tusipokuwa na mchujo wa kipi kionekane, nayo inachangia kwenye uharibifu wa maadili.
Ndio.
Kwa hiyo kila kitu huwa kina na uzuri na ubaya wake. Kikubwa ni nini? Tuwe na uwezo na nguvu ya kuchagua yale yaliyo mema katika mambo yote, sio tu kwenye utandawazi, katika mambo yote.
Oh.
Ndio.
Nashukuru sana baba, pengine naweza nikawa na maswali machache sana kwako kuweza kumalizia kipindi chetu cha Wito Wangu, lakini pia nimshukuru mtazamaji ambaye anaendelea kuwa pamoja nasi tangu tulipoanza mpaka hivi sasa katika kipindi hiki cha Wito Wangu.
Ndio.
Kiukweli tunajifunza mengi. Mimi mwenyewe pia saizi naanza kutamani tamani kuwa mhudumu wa wagonjwa.
Karibu, karibu sana.
Na hivi leo nimevaa nyeupe nyeupe, ningeongezea tu msalaba hapa.
Hapana, hata umeweka na chekundu kidogo kwenye nani yako.
Kuna
Kwa hiyo hapa ndio mwanzo mzuri.
unaweza kuwa mwanzo mzuri. Lakini